Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake mahususi kwa siku hii ameueleza ulimwengu kuwa maadhimisho ya mwaka huu yanawakumbusha kwamba ulimwengu unahitaji uongozi wa watu wenye ulemavu zaidi kuliko hapo awali. Guterres ameeleza kuwa watu wenye ulemavu tayari wanabeba mzigo mkubwa wa majanga yanayoumiza ulimwengu, lakini mara nyingi wananyimwa haki yao ya kuchangia katika suluhu za majanga haya. Kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya uchunguzi kuhusu Syria hii leo imezitaka pande zinazopigana nchini Syria zifuate kikamilifu sheria za kimataifa na kuwalinda raia. Hii inatokana na ongezeko kubwa la mapigano tangu tarehe 27 mwezi uliopita ambayo yanatishia kuenea katika maeneo mengine ya nchi. Na mkutano wa mwaka 2024 wa taaluma kuhusu Afrika umeanza leo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Mada ya mkutano huu wa siku tatu ni nguvu, haki na watu, haki za binadamu na utawala wa sheria kwa mabadiliko ya Afrika. Mkutano huo wa kila mwaka unalenga kuongeza uwakilishi wa Waafrika katika ufadhili wa kimaendeleo wa kimataifa ili kuchagiza mustakabali bora wa Afrika. Mwisho wa muhtasari wa habari.